To the prize ring, where we're going to examine a different kind of spill, the kind that happens when one object collides with another. The first
Mnamo tarehe 6 mwezi Aprili mwaka 1893 dunia ilishuhudia pambano refu zaidi la ndondi kuwahi kutokea ulimwenguni, ambapo wapiganaji walipigana kwa masaa 7:19 na walitumia raundi 110. Hakika hili ni jambo la kushangaza sana, kwani mapambano ya hivi sasa mara nyingi huishia raundi ya 15 na kila raundi ina dakika 3. Hivyo wapiganaji wakifikia raundi ya 15, hiyo ina maana kwamba wanakuwa wametumia dakika 45, na ni jambo ambalo ni nadra sana kutokea, kwani wapiganaji wa ndondi wengi sana huishia raundi ya 12 kushuka chini. Hivyo pambano hili la mwaka 1893 linashikilia rekodi ya dunia ya kuwa pambano refu zaidi la ndondi kuwahi kupiganwa katika ulimwengu huu. Pia lipo katika kitabu cha Guinness World Record kama pambano refu zaidi la ndondi kuwahi kutokea duniani. Hivyo leo katika video hii nimekuletea historia ya pambano hili, ambapo tutachimbua kwa kina ni wakina nani ambao walikuwa wanapigana katika pambano hilo na ni nini hasa ambacho walikuwa wanashindania. Pia nitakueleza kuwa walipata wapi uwezo huo wa kupambana kwa muda mrefu kiasi hicho. Ili uweze kufahamu mambo hayo na mengine mengi sana kuhusu pambano hilo na wapiganaji wake, hakikisha kuwa unaungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutoweza kupitwa na video zetu. Mimi naitwa Dennis Jenson, hapa kazi tu. Kabla ya kufika siku ya pambano hilo, wacha tufahamu historia ya wapiganaji hao kwa ufupi ili tuweze kuelewana vizuri huko mbele. Pambano hilo lilihusisha wapiganaji wawili ambao ni Andre Bowen na Jack Buck. Tuanze na Jack Buck. Mtu huyu alizaliwa mnamo tarehe 6 mwezi Juni mwaka 1865. Kabla ya pambano hilo la mwaka 1893, mtu huyu alipigana katika mapambano 9 na alifanikiwa kushinda mapambano 6 huku akipoteza pambano moja na alitoa sare mapambano mawili. Hiyo ndio historia yake kwa ufupi. Turudi kwa upande wa Andre Bowen. Mtu huyu alizaliwa mnamo tarehe 3 mwezi Mei mwaka 1867 huko New Orleans nchini Marekani, na alianza kushindana kama bondia mnamo mwaka 1887, na wakati huo alikuwa na umri wa miaka 20. Miaka mitatu baadaye akawa bingwa wa klabu ya Olympic ya New Orleans. Inadaiwa kuwa kabla ya pambano hilo la mwaka 1893 hajawahi kupoteza katika pambano lolote lile, huku akifanikiwa kushinda katika mapambano 12 na akitoa sare mapambano mawili. Hivyo hiyo ndio historia yake kwa ufupi. Mpaka hapo nadhani unaweza kuona kuwa wapiganaji hao walikuwa vizuri kiasi gani. Okay, wacha tuendelee. Katika ukumbi mmoja huko New Orleans nchini Marekani mnamo tarehe 6 mwezi Aprili mwaka 1893, ukumbi huo ulikuwa umejaza zaidi ya watu 9,000 ambao walilipia senti 26 ili kutazama pambano kati ya Andre Bowen na Jack Buck. Na pesa hiyo ni sawa na dola 10 kwa pesa za hivi sasa, na ni sawa na shilingi 22,980 kwa pesa za Kitanzania. Watu hao walionekana kuwa na furaha kubwa sana huku wakisubiri muda wa pambano kuanza. Ilipofika saa 2:50, Andre Bowen aliingia ulingoni huku akijitapa kuwa atamshinda vikali mpinzani wake aitwaye Jack Buck. Ukumbi mzima ulisimama huku ukipiga makelele ukimshangilia, wakati ambapo alikuwa akijitapa na kujigamba kuwa ataenda kumshinda vikali mpinzani wake Jack Buck. Ilipofika saa 2:58, Jack Buck naye aliingia ulingoni huku akionyesha mbwembwe na mikogo mbalimbali na akijitapa kuwa ataenda kumshinda vikali sana mpinzani wake aitwaye Andre Bowen. Ukumbi mzima ulisimama ukimshangilia. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inadaiwa kuwa pambano hilo lilianza majira ya saa 3 kamili usiku. Pia inaelezwa kuwa mashabiki wengi sana walikuwa upande wa Andre Bowen, kwani yeye ana historia ya kutopoteza katika pambano lake lolote lile. Walianza raundi ya kwanza, na katika raundi hiyo ya kwanza kila mmoja alikuwa akimtupia mwenzake ngumi nzito nzito. Na baada ya dakika 3 kumalizika, refari alipuliza filimbi, hii ikiwa na maana kuwa muda wa mapumziko ulikuwa umefika. Na katika raundi hii ya kwanza wawili hawa walitoka sare. Inadaiwa kuwa Jack Buck alitawala mchezo kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya 25. Katika raundi hizo Jack Buck alikuwa akimtupia makonde mazito mazito sana Andre Bowen. Na Andre Bowen alionekana kuzidiwa, lakini hakukubali kushindwa. Na mara kwa mara alidondoka chini, lakini aliamka haraka sana kabla ya refari kuhesabu 1 mpaka 10.
Ilipofika raundi ya 26, mikono yote miwili ya Jack Buck ilikuwa imeteguka, hivyo alikuwa akipitia maumivu makali sana. Lakini jambo la kushangaza ni kuwa Jack Buck hakukata tamaa, aliendelea kupambana japokuwa kasi yake ilikuwa imepungua kidogo. Hivyo kutokana na jambo hilo, Andre Bowen aliona kuwa hiyo ndio fursa ya kumpelekea ngumi nzito nzito mpinzani wake. Kutokana na ngumi nzito nzito ambazo zilikuwa zikimjia mara kwa mara, Jack Buck alidondoka chini, lakini aliamka haraka sana kabla ya refa kuhesabu 1 mpaka 10. Pambano hilo liliendelea huku mabondia wote wawili wakionyesha kuwa na uvumilivu mkubwa sana, kwani tayari walikuwa washachoka na walikuwa wakipitia maumivu makali sana. Ilipofika raundi ya 50, takribani nusu ya watazamaji wote walikuwa wameenda majumbani kwao na baadhi waliobaki walikuwa wamelala uwanjani hapo, kwani hili alikuwa ni jambo la kawaida kwa wapiganaji kupigana mpaka raundi ya 50. Wakati wa mapumziko ya raundi ya 108, jaji pekee aitwaye John Buffy na watu kadhaa ndo walikuwa wamebaki uwanjani hapo, huku watu wengine wote wakiwa wameenda majumbani kwao. Na jaji huyo aliwaambia kuwa wanapaswa kumaliza pambano hilo kabla ya kufika raundi ya 110, la si hivyo atatangaza kuwa wametoka sare. Mpaka kufikia raundi hiyo ya 108, mabondia hao walikuwa wamechoka sana na walikuwa wapiganani tena, zaidi zaidi tu walikuwa wakizunguka zunguka ulingoni hapo huku wakitupiana ngumi moja moja. Ilipofika raundi ya 110, wapiganaji wote walidondoka chini huku wakiwa wamechoka sana na wakiwa na majeraha makubwa sana katika miili yao. Ndipo ambapo refa alipomaliza pambano hilo. Inaelezwa kuwa pambano hilo liliisha majira ya saa 10 na dakika 19 alfajiri. Hivyo ukipiga hesabu kuanzia saa 3 kamili usiku mpaka saa 10 na dakika 19 alfajiri pindi ambapo pambano hilo liliisha, jumla utapata kuwa wapiganaji hao walitumia masaa 7 na dakika 19 kupigana. Moja ya swali ambalo huenda ukawa unajiuliza hivi sasa ni kwamba mabondia hao walikuwa wanashindania nini hasa ambacho kilisababisha mabondia hao wapigane muda wote huo na kila mmoja asikubali kushindwa. Hili ni swali zuri sana ambalo tunapaswa kujiuliza watu wote. Inadaiwa kuwa mabondia hao walikuwa wanashindania zawadi ya pesa taslim dola 2500, na kwa wakati huo pesa hiyo ilikuwa ni kubwa sana, ambayo kwa hivi sasa ni sawa na dola za Kimarekani 51,642. Sio pesa tu, bali pia walikuwa wakishindania taji la uzani mwepesi wa kusini. Baada ya pambano hilo kumalizika, mwamuzi huyo aliamua kuwa hiyo ni sare. Kwa kuwa mabondia wote wawili hawakukubali kushindwa, hivyo mwamuzi huyo aliwapatia mabondia wote wawili taji la ubingwa wa uzani mwepesi wa kusini. Moja ya maswali mengine ambayo tunajiuliza hivi sasa ni kuwa mabondia hao waliwezaje kupigana kwa muda mrefu kiasi hicho? Walikuwa na nini cha ziada ambacho kiliwawezesha kupigana kwa muda mrefu wa masaa 7 na dakika 19? Kwani tushazoea mabondia wa hivi sasa wanapigana kwa muda mfupi sana, lakini wanakuwa hoi bin taaban. Hivyo zifuatazo ni baadhi ya sababu ambazo wachambuzi wanadai kuwa ziliwawezesha mabondia hao waweze kudumu katika pambano hilo kwa muda mrefu zaidi. Sababu ya kwanza, mabondia wote wawili walikuwa ni wakimbia marathon mara kwa mara. Hivyo kutokana na jambo hilo liliwafanya wawe na uvumilivu mkubwa sana. Pia kutokana na kukimbia marathon mara kwa mara kuliwafanya mabondia hao wawe na pumzi, jambo ambalo lilisababisha mabondia hao waweze kupigana muda mrefu kiasi hicho. Sababu ya pili, mabondia wote wawili walikuwa na tabia ya kushinda katika raundi za mwisho, wakati ambapo wapinzani wao wanakuwa wamechoka sana. Hivyo kutokana na tabia zao hizo ziliwafanya wawe wanafanya mazoezi makali sana na kwa muda mrefu ili waweze kumudu kupambana na wapinzani wao mpaka pale ambapo watakuwa wamechoka sana. Sababu ya tatu, miaka hiyo wakati mabondia hawa wanapambana hakukuwa na raundi ya mwisho, hivyo iliwabidi wapambane mpaka pale ambapo mmoja wao atakubali kushindwa, ndipo ambapo mchezo utakuwa umekwisha. La sivyo mtaendelea kupigana mpaka pale ambapo mmoja atakubali kushindwa au mpaka pale ambapo refa atahesabu 1 mpaka 10 na mpinzani wako asiamke. Namba 4, baadhi ya wachambuzi wanadai kuwa mabondia wa miaka hiyo tofauti na mabondia wa hivi sasa, kwani mabondia wa miaka hiyo walikuwa na uvumilivu sana, pia walikuwa na pumzi na nguvu sana, tofauti na mabondia wa hivi sasa. Swali lingine ambalo tunajiuliza hivi sasa, nini ambacho kilitokea kwa mabondia hao baada ya pambano hilo? Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inadaiwa kuwa baada ya pambano hilo mabondia wote wawili walikimbizwa hospitali, kwani walikuwa katika hali mbaya sana. Inadaiwa kuwa Jack Buck ndo alikuwa amepata majeraha makubwa sana, kwani alikuwa amevunjika mifupa ya mikono yote miwili na majeraha mengine mengi, hivyo alikuwa katika hali mbaya sana. Na kwa upande wa Andre Bowen naye pia alikuwa katika hali mbaya sana, kwani alikuwa amepata majeraha mengi sana kichwani na sehemu zingine za mwili. Jambo la kushangaza ni kuwa Andre Bowen alirudi tena ulingoni baada ya mwaka mmoja tu.
Na alikuwa bado hajapona vizuri majeraha yake aliyoyapata katika pambano la mwaka 1893. Hivyo mnamo mwaka 1895 alirudi tena ulingoni. Na katika pambano hilo Andre Bowen alikuwa akipambana na mtu aliyeitwa Kits George. Ilipofika raundi ya 18, bondia Andre Bowen alipigwa ngumi ya kichwa na akadondoka chini, na inadaiwa kuwa hakuamka tena. Yaani na maana kuwa alipoteza maisha. Baada ya uchunguzi wa madaktari kufanyika, ikaja kubainika kuwa Andre Bowen alikufa kutokana na tatizo la kiwewe cha ubongo. Tatizo hilo lilichangiwa kwa kiasi kikubwa sana kutokana na majeraha aliyoyapata mwaka 1893, kwa sababu majeraha hayo yalikuwa bado hayajapona vizuri. Na inaelezwa kuwa bondia huyu alifariki akiwa na umri wa miaka 27 tu. Kwa upande wa Jack Buck, baada ya kupona tu hakuweza tena kurudi ulingoni, na inadaiwa kuwa alifariki mnamo tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka 1913 akiwa na umri wa miaka 44. Inaelezwa kuwa miaka ya mwisho ya uhai wake bondia huyu alipoteza kumbukumbu kabisa, na mpaka anafariki dunia bado mikono yake ilikuwa ina matatizo na alikuwa akipitia maumivu makali sana. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa mabondia wote hao wawili. Je, umejifunza nini katika pambano hili? Niambie kwenye sehemu ya comment. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutoweza kupitwa na video zetu. Mimi naitwa Dennis Jenson. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.